Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuendelea kumtakia ziada rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi. Naam, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, hapo nyuma kwa muda mfupi ama kwa dakika zilizopita tumetoka katika uradi ama dua. Uradi huu unaitwa Ratibul Haddadi. Ni uradi muhimu adhib, wengi watu wanaofahamu. Una siri kubwa kwa sababu ni uradi wa mabwana wakubwa, masharifu, mashekhe mbalimbali wanatumia kitabu hiki kwa majambo yao mbalimbali, na sisi tukaonelea kwa baraka hizi tuchukue kitabu hiki kwamba kila siku ya Alhamisi jioni tuna tabia na uradi wa kusoma kitabu hiki cha Ratibul Haddadi ili tupate fadhila zake, na Mwenyezi Mungu atujalie salama na kheri na baraka katika uradi huu wa mabwana wakubwa. Huu uradi tumepata kutoka mashekhe zetu ambao wametusomesha. Ilikuwa katika kila Alhamisi jioni huwa tunafanza uradi huu na kusoma, na sehemu mbalimbali tulizopita kwa mashekhe tumekuta uradi huu wa Ratibul Haddadi. Na mimi nikaonelea hapa darasani kwangu niweke uradi huu Ratibul Haddadi kwa sababu una siri kubwa, una majambo makubwa. Darasani kuna mambo mengi, kuna vitu vingi. Sisi tukaonelea sasa tufanze kwa kinga yetu kwa darsa, miili yetu na wazazi wetu pia, na pia Mwenyezi Mungu atujalie amani na umoja katika darsa kwa uradi huu. Ndio tukaonelea sasa kila Alhamisi tuna tabia ya kufanya uradi wa Ratibul Haddadi. Pia pamoja na hayo yote, sisi kwa kila Alhamisi ndio uradi wetu huu. Wapo wanachuoni walosema tarku ada adawa, mwenye kuacha ada yake au desturi aliyojizoelesha aifanye, basi akiikosa mtu huyo sasa akafanza uadui. Sasa sisi tukaonelea hii ada yetu tuiendeleze kwa kuwa ni ada adhima, ada mzuri. Tukaonelea kila Alhamisi tuwe tuna tabia ya kufanya uradi huu wa Ratibul Haddadi. Pia Ratibul Haddadi ni dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba adduau mukhul ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada zote, au mashine unaweza kusema ama injini ya ibada zote. Tujitahidini tuwe na uradi wa kufanza dua, kwa sababu maisha yetu sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sisi tuwe ni watu wa kumwomba yeye. Ud'uni astajib lakum, niombeni na mimi nitakujibuni au nitakupeni yale mliyoomba. Kwa hiyo sisi tuna uradi huo wa kufanya haya, na tunawahimiza Waislamu na waumini kwa ujumla wote wawe na taratibu za kufanya angalau katika wiki siku moja wafanze uradi huu. Sisi uradi huu tunao kila Alhamisi tunafanza uradi huu, na mashallah huaga wanakuja watu mbalimbali hapa kwa majambo yao mbalimbali ambayo yapo katika dunia, wanakuja kutabaruku na sisi hapa, wanatia nia zao za kheri, na sisi kwa moyo mmoja kunjufu tunawafanzia dua. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake anawakunjua zihali zao. Wapo wanaotukumbuka mbalimbali, tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu azidishie. Wengine wapo makazini mwao huko, wako Tanga huko, wengine wako mikoa tofauti tofauti, wengine wako Kibiti huko na sehemu zinginezo. Wamekuja kufanya majambo yao hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafungua, na hivyo wapo katika miji ya watu wanafanya. Kwa sababu uradi jamani ni kitu muhimu, tudiri na dua, Allah atatusimamia. Tukiacha mambo mengine tufanze dua hizi, Allah atatusimamia. Kwa hiyo tunatoa fursa vile vile kwa yoyote aliyeguswa na haya au ni mwenye kujua na umuhimu wa hili dua, basi atutafute sisi. Kila Alhamisi si huwa tunafanya uradi hapa. Hata kama mtu akiwepo Maka, awepo Madina, awepo wapi, popote, dua la mbali lipo. Sisi tunamtilia nia yake, akiweza mwenyewe kuja basi anakuja na tabaruku, na sisi tunamkaribisha. Yoyote mwenye nia thabiti ya kheri, basi sisi tunamfanzia dua. Miongoni mwa madua yapo katika Ratibul Haddadi amesema kwamba unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu kitu ambacho kinamridhia yeye Mungu na mtume wake, ala ma yardallahu wa rasulu, kwa kile ambacho kinamridhisha Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake. Kwa yoyote aliyeguswa na majambo yake, mitihani yake mbalimbali, basi fursa ndio hizi. Kila Alhamisi sisi wana Munawwara, Madrasatul Munawwaratul Islamia, ambao tupo Tereni hapa katika kisiwa cha Mafia, wilaya hii ya Mafia, mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tupo huku sisi. Kwa hiyo yoyote ambaye anahitaji dua kwa namna moja ama nyingine, basi atutafute sisi. Tupo hapa darasani kwetu Tereni, tunafanya uradi huu kwa kila siku ya Alhamisi jioni. Wale ambao watapendelea kushiriki na sisi katika dua, Aidha anataka kuja ama yuko mbali na hapa, basi nambari zetu sisi za simu moja kwa moja awasiliane katika namba hiyo, aidha atupigie au atutumie message kwamba jamani, nataka dua mimi fulani fulani, niko sehemu fulani, nia yangu kadhaa. Namba yetu sisi ni 07 15 03 96 32, 07 15 03 96 32. Hizo ndio namba zetu. Tupo hapa katika Madrasatul Munawwar Islamia. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Kwa hiyo kama tulivyoelezea, dua muhimu jamani, tujitahidini Waislamu waumini sote, wala utenga dakika zako kadhaa, siku kadhaa, muda kadhaa, fanza dua, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, majambo yako yote Mwenyezi Mungu atakuwekea sawa. Wa ilahuna yakfi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Matunda Hasani Omari, nakaa katika kijiji cha Teleni Mafia, nasoma Madrasa Munawara Islamia. Sisi wanafunzi wa Munawara tuna uhaba wa vitabu na mabusati ya kukalia kwa ujumla. Madirisha yetu kama mnavyoyaona hayo. Tunaomba msaada wenu wa ndugu zetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu walioguswa na jambo hili.
Tunaomba waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu walioguswa na jambo hili kama vile vikalio na mengineo ya ziada. Asanteni sana.